Kwa changamoto ya aina gani na raundi ipi kwako ilikuwa ngumu?
Kikubwa mimi nilikuwa naona mchezo tuko vizuri, unaona, lakini kikubwa tu ndo hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata ushindi, namshukuru Allah.
Yeye hajaridhika na matokeo, anasema anatamani kurudiana na wewe, na kama utakuwa radhi uende Misri, uko tayari kutoka?
Ndio. Ndio. Mimi niko tayari. Ya, niko tayari.
Twaha, ukiachana na pambano hili umekiri mwenyewe kwamba tangu uanze kupiga hujawahi kupambana na bondia mgumu kiasi hiki. Ugumu kiasi gani ulikuwepo kwenye pambano la leo? Tueleze.
So ndo mgumu, nishakutana na ugumu zaidi. Sasa lakini kikubwa alikuwa anakimbia sana zaidi. Ya, kwa hata ile muda wa kucheza ngumi boxing nakuwa nakosekana sana.
Kile ambacho alikuwa akikifanya labda kukwepa, kucheza, kuweka machejo, kufanya entertainment play ilikuwa inakuathiri chochote?
Hapana. Ya, hapana.
Unawaambia nini sasa Watanzania wana Morogoro? Tayari tumeshinda.
Kikubwa mimi nawashukuru wa Tanzania, shono bwana, nawashukuru wana Mtwara kwa mapokezi yao. Kikweli nimefurahi sana na ni yangu niendelee kufanya vizuri zaidi. Mimi nawapenda sana ndugu zangu na nitajitahidi na hapa bado nitaendelea kukomaa ili mradi nifikie malengo zaidi.
Abdul Halid alikuwa anasema baada ya pambano kuisha, ngumi ni akili na si maguvu kama alivyokuwa akipigana Twaha.
Yeah.
Wewe maoni yako ni yapi?
Yaani kivipi?
Alikuwa anasema ngumi ni akili na sio kutumia maguvu mengi.
Ndio hivyo, kila mmoja ana maono yake. Lakini kikubwa ndo kama hivyo, na mimi nimetumia akili, ndio maana mpaka ikamda Ituki ikamnasa, lakini kikubwa ndio kila mmoja tekniki yake.
Kipimo sahihi kuelekea pambano linalokuja,
Yeah.
tutarajie itakuwa hapa au utaenda kurudiana naye kwao?
Hapa kikubwa mwezi wa 11 tukutane Morogoro. Sasa bwana, tumekutana na bosi wetu mmoja anaitwa jina lake limetoka kidogo, lakini tukutane Morogoro tarehe 25 mwezi wa 11. Panapo majaliwa ya.
Unapigana tena.